Nasi hapo na tumerejea tena baada ya mapumziko hayo, na ni wakati wa Kigoda kupitia The Morning Power Show, na huwa tunazungumza na wageni tofauti tofauti hapa ndani kupitia Kigoda, na tayari kwenye kigoda chetu tunao ugeni wa kutosha hapa ndani kwa ajili ya kuzungumza. Na kubwa leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na usonji. Tunafahamu tarehe 2 katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe pale ulifanyika uzinduzi ambayo ilikuwa ni siku ya usonji na mambo mengi yalizungumzwa hapo pia. Sasa leo tupo na ugeni na tupo na Arafa Arajiga, huyu ni afisa tabibu wa afya ya akili kutoka pale Mirembe, lakini tupo na Gertrude Anthony, huyu ni mtoa tiba kwa kazi kutoka pale pale Mirembe, na tunakwenda kuzungumza hasa kuhusiana tu na usonji. Tunakualika uwe nasi katika wasaa ambao tutakwenda kuzungumza, na tunakukumbusha pia kutuandikia maoni yako kulingana tu na kile ambacho unakitazama na kukisikia pia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii huko nako usisite kutufuatilia. Tufuate basi, utuandikie na ingia kule kwenye Facebook ni Dodoma TV, Instagram na Twitter ni Dodoma_TV, na kwenye YouTube channel yetu pia nako ni Dodoma TV. Karibuni sana hapa studio.
Asante.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Bila shaka mu wazima, afya njema kabisa. Nilivyowatambulisha nimewatambulisha sahihi au kuna zaidi pia nyingine unaweza tukajitambulisha zaidi kwa ajili ya kumfahamisha mtazamaji zaidi mengine ambayo pengine mimi sijazungumza. Tuanzie hapa karibu yangu.
Asante sana. Kama ulivyosema kwa majina naitwa Gertrude Anton, ni mtoa tiba kwa njia ya kazi au occupational therapist. Natokea Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
Hebu tuelezee kidogo tuweze kufahamu kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ukimwambia mtoa tiba kwa njia ya kazi, anaelewa nini?
Anaelewa kitu gani?
Okay. Mi nahusika na wale wagonjwa ambao unakuta kutokana na hali ya ugonjwa au hali ya ulemavu inaweza ikamzuia asiweze kufanya kazi zake vizuri, kwamba asiweze kuzalisha, asiweze kufanya starehe kama alivyokuwa anafanya awali, lakini pia asiweze labda kuna starehe, uzalishaji pamoja na ile kujumuika na wenzako. Kwa hiyo mimi namsaidia huyu mtu either kwa sababu ya ulemavu au ya ugonjwa aweze kurudi kwenye kuwa mzalishaji kwenye jamii, kama ni mama aweze kufanya kazi zake za mama nyumbani na hivyo. Kwa hiyo ndio kazi yangu kubwa. Kwa watoto wa usonji pia nawasaidia waweze kuweza kujitegemea. Tunaelewa kutokana na ulemavu wao wanaweza wakawa na changamoto kidogo ya kuja kuweza kuchangamana na watu, kujitegemea, kusoma. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kumsaidia aweze kufanya hivyo vitu.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu pia Arafa.
Asante. Na kama mtangazaji alivyonitambulisha, naitwa Arafa Ali Arajiga, ni afisa tabibu afya ya akili katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, na pia ninafanya kazi katika kitengo cha watoto na vijana, na katika kliniki yetu tunahudumia watoto wenye changamoto mbalimbali za afya ya akili ikiwemo usonji. Kwa hivyo katika hospitali yetu tunacho kitengo ambacho kinatoa huduma hizi. Kwa hiyo ningetoa wito kwa jamii usisite kupata huduma katika hospitali yetu.
Sawa sawa. Na tumeadhimisha siku ya usonji, lakini ni mwezi mzima unafanya uelimishaji kuhusiana na masuala mazima ya usonji. Tuanzie hapo hapo sasa kwenye neno lenyewe usonji. Ni nini?
Usonji ni ugonjwa wa ukuaji ambao unaathiri ubongo na mfumo wa fahamu. Mtoto anakuwa na changamoto kadha wa kadha, na katika ukuaji dalili hizi zinaonekana mapema kuanzia miaka 2 hadi 3 ya ukuaji. Na katika mada hii nitapenda kuongelea dalili za ugonjwa huu, visababishi vya ugonjwa huu na tiba. Na tumeona kuna miongozo ambayo wataalamu wa afya wanatumia ili kuweza kugundua mtoto mwenye changamoto hizi za usonji. Na tunatumia mwongozo ambao unaitwa DSM-5. Kwa hivyo dalili ya kwanza ambayo mtoto anakuwa nayo ni kupenda kujitenga na kutokutaka kuwa karibu na watu. Kwa mfano,
Katika hiyo hiyo miaka miwili.
ndio. Kwa mfano anaweza Hapendi kucheza na wenzake, pengine ni kwa sababu hataki kuguswa ama hataki makelele mengi. Kwa hivyo wakati mwingi anapenda michezo ya peke yake. Kwa hivyo anakuwa na tabia za kupenda kujitenga na kukaa mbali na watu. Na hii inatokana na pengine kwa sababu anakuwa na mapungufu katika milango mitano ya fahamu. Wakati mwingine mtoto hapendi makelele mengi. Sauti ambayo wewe unaisikia kawaida, yeye anaisikia kwa hali ya juu. Kwa hivyo hii inapelekea yeye wakati mwingine kukaa mbali, hataki kuguswa kwa sababu pia hisia zake za ngozi pengine ziko juu. Kwa hiyo anapoguswa anaona kama kwake ni kitu ambacho ni uncomfortable, kinamsumbua.
Ni kama kero au kinamsumbua.
Kwa hivyo hizo ni dalili mojawapo ambazo pengine zinapelekea yeye kujitenga. Lakini kitu kingine tumeona kuwa wana moyo wa kujifunza vitu vichache na tabia za kujirudia. Kwa mfano, watoto hao wa usonji wanakuwa na changamoto, hawapendi mabadiliko. Kwa hiyo ukitaka kumuintroduce kitu kipya au ajifunze tabia mpya inakuwa ni process ndefu. Anajifunza vitu vichache na wakati mwingine anakuwa na michezo yake ambayo anapendelea. Hapendi kucheza na vitu vingi kama ambavyo mtoto wa kawaida atacheza na hichi, ataacha hichi, ataenda kwenye kile. Kwa hiyo yeye akikaa na kitu ambacho anakipenda anabaki na kitu kile. Na pia dalili nyingine ni kwamba mapungufu haya yanaathiri kwenye mustakabali mzima wa elimu, maisha ya kawaida na jamii. Kwa hivyo katika maeneo haya matatu tunaweza tukamuibua au kumgundua mtoto mwenye changamoto ya usonji. Pamoja na hivyo, watoto hawa wana sifa za pekee. Wanaweza kusoma taarifa kwa undani na kuikumbuka kwa muda mrefu, lakini pia watoto hawa wanaweza kusoma vizuri zaidi kwa kuona na kwa kusikia. Lakini pia wanaweza kufanya vizuri sana katika hisabati, sanaa na michezo.
Halo.
Kwa hiyo yeah.
Nataka tusalie pale kwenye dalili pale. Mzazi anawezaje kujua sasa kwamba hizi zinaweza zikawa ni dalili za usonji, kwa sababu tunafahamu kuna watoto wengine ni hapendi watu kama ambavyo unasema, na mzazi anakuambia hapendi watu, hapendi makelele, huyu mpole. Sasa anawezaje kujua kwamba hizi sio upole wa kawaida, ni dalili za usonji?
Ni dalili
Okay. Sio kwamba hapendi, ni hali yake ya ubongo haiwezi, yani unakuta either kuna kitu ambacho kina modulate mimi nisikie sauti ya kawaida kama unavyonisikia sasa hivi naongea taratibu, yeye kwake ubongo wake unaweza ukatafsiri kama ni sauti kubwa sana kiasi kwamba utakuta anaziba masikio. Akikaa sehemu kuna mziki tu kidogo utakuta anaziba masikio yake, hataki kusikia zile kelele. Ni kwa sababu ubongo wake hauwezi kumodulate sauti iwe kwa wastani. Kwa hiyo unakuta anashindwa kutolerate. Mimi nikienda labda sehemu kama kanisani nikasikia yale makelele, baada ya muda nazoea. Yeye hatuweza kabisa, yani ni changamoto kwa utakuta anakimbia kimbia. Kwa hiyo sio kwamba mtoto hapendi, ni ubongo wake hauwezi kufanya vile mpaka atakapopata labda matibabu au therapy ndo anaweza akaja akakaa sawa. Kwa hiyo mzazi atagundua haraka tu pale ambapo mtoto akianza kufikisha miaka 2 tunategemea hawezi kuongea. Hawezi kuwa tukimshika mtoto tuna ile unamchezea labda unafanya hivi unategemea kuangalia machoni. Kwa mtoto mwenye usonji anaweza asiwe anakutazama machoni. Kwa hiyo kuna vile viashiria vidogo vidogo mama atakuwa anavijua. Lakini pia akiwa mdogo unakuta either analia sana ukiwa umembeba, yani kwa sababu hapendi kwenye ngozi anahisi tofauti, either anasikia kwa, yani ukimshika anaona kama vitu vinamtembelea, yani ule wakati sisi tunamshika.
kuguswa.
Kwa hiyo utakuta wakati unambeba ndo mtoto anazidi kulia sana, au umemfunga kwenye nguo ndo mtoto analia sana, yani mpaka mama anakuambia alikuwa halali, yani akishtuka tu hivi ni kulia mpaka anachoka tena analala. Kwa hiyo viashiria vikubwa ni hivyo. Utakuta labda mtoto alikuwa analia sana na kuangalia machoni, lakini pia unakuta anachelewa kuongea. Na wazazi wengi wanaokuja wengi atakwambia mtoto wangu amechelewa kuongea, ndio kitu pekee anakiona haraka zaidi, hajaongea kama watoto wengine. Labda amefikisha miaka 4 mtoto haongei. Kwa hiyo viashiria vikubwa vinakuwa ni hivyo.
Labda hii inasababishwa na nini kutokea kwa hiki kitu kwa huyu mtoto?
Kwa mpaka sasa tafiti zinaonyesha haijaonekana hasa kisababishi ni nini, lakini viko viashiria ambavyo vinaweza kuchangia kuongeza tatizo hili. Kwa mfano, jinsia. Inaonekana watoto wa kiume wako mara 4 zaidi kupata changamoto ya ugonjwa wa usonji ukilinganisha na wa kike.
Lakini umri wa wazazi, umri wa zaidi ya miaka 40 kunakuwa na asilimia kubwa ya kupata mtoto mwenye changamoto. Lakini athari za vinasaba
Kwa maana ya mzazi kuanzia miaka 40 akipata mtoto kwa umri huo.
kwa umri huo.
Okay.
Lakini pia athari za vinasaba, kuna kwa kitaalamu kuna genes za Down syndrome ama Fragile X syndrome. Kwa hivyo hivi vikiwepo kwa mzazi mmojawapo, changamoto ya kutokea kwa mtoto inakuwa kubwa zaidi. Lakini pia magonjwa mengine, kwa mfano mtoto anaweza kuwa na kifafa. Kifafa kisipotibiwa kinaweza mtoto akapata changamoto zingine juu ya kifafa ikiwepo usonji.
Kwa mama mjamzito kuwa mlevi, akinywa pombe haihusiani chochote.
Hiyo haihusiani sana na usonji, lakini kuna changamoto zingine kama Down syndrome ambayo nimekwisha kuitaja zinaweza kutokea kwa mama ambaye anakunywa pombe.
Ambayo kwa lugha rahisi ni nini hiyo?
Down syndrome wanakuwa
Hiyo ni lugha za kitaalamu sasa hizo.
natafuta jina la Kiswahili.
Wakati tunalitafuta jina pengine tukilipata tutalizungumza hapo, lakini mimi natamani kujua hawa watoto wanaweza kupona iwapo kama mtoto amepatwa na shida hii anaweza kupona?
Tunasema changamoto hizi zinaweza kuwa za maisha yote katika ukuaji wake, lakini tiba na huduma ambazo anazipata zinapunguza dalili za ugonjwa na kumwezesha mtoto kumudu mahitaji ya jamii na kuweza kujifunza. Kumbuka katika umri wa miaka 2 3 bado huyu mtoto tunahitaji aende shule ajifunze. Kwa hivyo kama hataweza kuwa na usikivu, anajitenga au hatazami machoni, anaweza kuwa na changamoto katika kujifunza. Kwa hiyo tiba zinamsaidia yeye kupunguza dalili za ugonjwa, vile vile kumwezesha kuishi kwenye jamii na kujifunza.
Okay.
Wazazi wana uelewa wa kutosha kuhusiana na hizo dalili na pengine wakiziona tu kwa mtoto wake mara moja aweze kuwahi hospitali, ama wanaokuja hospitali wanakuja angalau watoto wana umri gani?
Niseme jamii bado haina uelewa wa kutosha, na ndio maana pia tunachukua fursa hizi kutoka kwenye jamii na kuelimisha jamii kuhusu changamoto kama hizi. Kama mnavyofahamu, magonjwa ya akili mengi yamekuwa yakihusianishwa na imani za kishirikina, na wakati mwingine mzazi unakuta amejaribu mbinu kadha wa kadha, anapoona kwamba hajapata basi msaada, anaona sasa niende hospitali. Lakini wengine wanakuja mapema, inategemea na uelewa wa mtu na mtu, lakini uelewa ni mdogo kwenye jamii kwa asilimia kubwa, na mtoto akipata huduma hizi mapema inamsaidia kupunguza dalili za ugonjwa na kukua na kujifunza baadhi ya vitu.
Tuzungumze na Gertrude pia. Matibabu ambayo wewe unayatoa kazi yako kwa watoto wenye usonji yanakuwa ya namna gani, lakini vile vile yanawasaidiaje wao kuweza kujitegemea kama ambavyo umesema, shughuli ndogo ndogo labda kupiga mswaki, mtoto kuweza kwenda chooni mwenyewe, kuweza kunawa, kuweza kuvaa nguo mwenyewe, inakuwa inawasaidiaje na inachukua muda gani mpaka mtoto anakaa sawa?
Asante sana. Matibabu yangu mengi yanabase kwenye, kama tulivyosema, huu ugonjwa mara nyingi unaathiri kwenye hisia, milango ile ya hisia kama kuona, kusikia, kwenye ngozi. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachomsaidia mzazi, kwa mfano mtoto hawezi kutizama machoni, kwa sababu hawezi kunitizama, hataweza kuongea. Yaani watoto wanajifunza au kuumba maneno kwa kumwangalia mama anavyomsemesha, anavyotamka labda maji, naye anaiga, akisikia hiki anaiga. Sasa kama mtoto hakuangalii, kama mtoto hakutizami wakati unatamka vile vitu, hataweza kujifunza.
Kumbe hiyo pia mimi ndo naijua leo.
Lakini pia kwa sababu sio kwamba tu amtizame mama, hatutazama na mtu mwingine, kwa atakuwa yuko busy mwenyewe, kwa hataweza kujifunza zile njia za mawasiliano kama watoto wengine wanavyojifunza. Zile tunavyosema niamkie, mtoto anakuwekea mkono kichwani, ni kwa sababu labda mzazi amemfanyia mara moja mbili, mtoto anaendelea. Kwenda uani ni hivyo hivyo, wakati unampanga siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya muda akitaka tu anakuja anataka umpange, atajisaidia. Sasa kwa wale, kwa sababu hawana zile social, hawana zile namna za kuwasiliana kama watoto wengine, inamaanisha hataweza kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo ninachofanya mimi ni kumtrain yule mtoto aweze kumtizama mtu machoni, ambapo labda tutatumia vifaa kama labda kioo, aanze kujitizama yeye, then baadaye nitaongezeka mimi, atanitizama kwa kupitia kioo, baada ya muda atamtizama labda mama, then anaanza kuja kuzoea.
Mm.
Mwisho wa siku tunakuja tunageukiana, tunaangaliana, tutaanza kufundishana matamshi. Vivyo hivyo kwenye let's say mtoto ana shida kwenye kusikia labda hivyo akienda sehemu kama kanisani au akaenda akapita barabarani, ile pikipiki, gari, honi zile, hawezi kutolerate.
Mm.
Kwa hiyo itabidi akae tu nyumbani, asiende kuchanganyikana labda kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nitamsaidia mama labda kumfanyia mazoezi ambayo yatamfanya upande wake wa kusikia uweze kukaa sawa kidogo au kukaa sawa kabisa. Kwa hiyo kuna wale ambao unawafanyia mazoezi tu kidogo, baadaye ana adapt na anazoea kabisa kelele na anaweza kutolerate, ataenda kanisani, atakaa darasani, mwalimu ile anavyoingia.
Mm.
Kwa hivyo tumesoma shule za kawaida, mwalimu akiingia tu pale mlangoni anachapa fimbo pale mlangoni pa pa pa.
Mm.
Kwa mtoto mwenye usonji utakuta anakimbia kimbia, lakini kwa mimi namsaidia mtoto ambapo aweze akikaa sauti ya kushtua, yani atashtuka vile kawaida, lakini asikimbie.
Mm.
Kwa hiyo mazoezi yangu atamsaidia aweze kusettle kwa mfumo huu. Hivyo hivyo hadi kwenye chakula, kuna wale ambao unakuta anapenda vyakula vya vilaini tu, chakula kikiwa hata kwa mfano mtori ukawa na chembe kidogo tu mle ndani, anaweza asiweze kula kwa sababu anataka chakula ambacho kiko soft kabisa. Au anapenda vitu vikavu kama karanga, chips, hata kitu chochote chenye mchuzi.
Mm.
Kwa wali maharage nyumbani hatukula. Tunajua maisha yetu, yani vyakula vya hivyo ndio vyakula vyetu vya kawaida, alafu una mtoto ambaye hawezi kula kabisa hivyo vyakula. Kwa hiyo tunamfanyia pia mazoezi ambayo anamsaidia aweze kuadapt na aweze kula vitu kama hivyo. Tunapofanya mazoezi tukaona kabisa sasa huyu hawezi kabisa, yani tunashindwa, yani ubongo wake hautaweza kabisa kumodulate hizo voices, sauti. Tunachokifanya labda tutamsaidia, tutamtafutia vifaa saidizi. Kwa wale ambao kelele ni changamoto kubwa sana kwao, utakuta mtoto anavalishwa kitu kama zile headphones.
Mm.
Kuna headphones ambazo zinasaidia kabisa kuprevent sauti zote za nje ambazo zinamdistract. Kwa hiyo atapita barabarani hivi, tukipita hivi magari anapita, atapiga honi, atafanya nini, utakuta anatembea kawaida. Kwa hiyo tunamsaidia vitu kama hivyo. Akiwa shule labda kama ameenda mapumziko wenzake ile wanashangilia wanafanya nini, atavaa zile. Kwa hiyo kazi yetu kubwa inakuwa ni hiyo.
Mhm.
Kuna watu wanasema mtaani, hata kwa baadhi ya watu ambao unakuta wameshasaidiwa kwa namna hiyo na amekwenda shule labda anafahamu kusoma, inapofika swala la kusoma ni hadi akitaka yeye. Kuna ukweli kwenye hili?
Yeah, watoto usonji wanafanya vitu vingi sana kwa wakati wao. Tunapenda kusema their own time kwa sababu sio kwamba wako selective, ni akipende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto yote anayekuwa kazi yake kubwa ni michezo.
Mm.
Yaani mtoto mdogo hatutegemei tuanze kumpa kazi ambazo, yani majukumu makubwa, lakini vitu vingi atajifunza kupitia michezo. Kwa hiyo ni mpaka apende kile kitu na kiwe fun kwake, then atakifanya. Kwa hiyo na ukiwatengenezea ratiba, kwa mfano anajua kabisa akiamka asubuhi ataingia uani, atajisaidia, ataswaki, ataoga, then aje kuvaa nguo. Baada ya muda akishazoea tu hicho kitu, ukija ukabadilisha tu kidogo, unamchanganya kabisa. Kwa hiyo ni watoto ambao wanapenda routines, yani tofauti na watoto wengine, labda leo mnaweza mkakurupuka mkasema leo hatuogi, tutakaa sebuleni tunaangalia katuni. Kwake haiwezi, yani ukishamzoesha asubuhi tunafanya hiki na hiki, lazima avifanye ndo mje mkae.
Lazima kifanyike.
Kwa hiyo ni watoto ambao wanapenda routines, sio watu ambao unaweza tu leo ukasema umetoka out of nowhere unataka umpe kitu akisome, akijai kuwa kwenye ratiba yake hataweza kukifanya. Kwa hiyo ni watoto wako unique sana, wanapenda kufanya vitu kwenye wakati wao.
Juzi katika yale maadhimisho kuna kauli ilikuwa inazungumzwa pale, niseme ni kama haikuwa kwenye kauli mbiu kwamba tunasema, walikuwa wakisema usonji, wanasema ni utofauti na sio upungufu.
Ni utofauti, sio mapungufu.
Hii ina maana gani?
Tukisema ni utofauti ni kwamba kama nilivyosema, umeona the way wanavyojifunza. Hawezi kujifunza kama mimi ambavyo mwalimu ataniambia leo tunachora chini A, kesho nahamishia kwenye daftari, kesho kutwa nimeishika. Yeye tunatumia milango yake yote ya fahamu kujifunza A, kwa atashika, ukiwapa kitu, uliona hata kuna watoto walikuwa ukiwapa zawadi ananusa kwanza ndo anaiangalia, yani sio kwamba sisi tunaangalia tunaondoka. Yeye atachukua, atanusa, ataiangalia, ataipapasa papasa. Yaani anatumia milango yote nani kitu. Kwa hata kujifunza anajifunza hivyo. Ndio maana tunasema sio mapungufu, yani ni utofauti tu. Kwa anaweza akafanya vitu vikubwa sana tofauti na yani Kwa sababu yeye anajifunza, akijifunza kitu kimoja na anakishika. Kwa hiyo unaweza kukuta anafanya mambo makubwa sana. Ndio maana tunasema ni utofauti tu, sio mapungufu. Yeah.
Lakini kwa maana nyingine tunaweza kusema, tunaposema sio upungufu, maana yake tumejaribu kuangalia neno ambalo linapunguza pia makali, lakini usonji ni utofauti, sio ulemavu, kwa sababu bado wana chance ya kujifunza mambo mengi, lakini pia narudia kwamba wana sifa za pekee. Kwa hiyo wanavyojifunza, wakati mwingine mzazi unaweza kutamani ukataka mtoto wangu, na unajua si wazazi pia tunakosea, tunatamani kuona mtoto aende kama we unavyotaka. Sasa ni vizuri mzazi akamwelewa mtoto anafanya vizuri zaidi katika eneo gani na kumwezesha. Wakati mwingine anaweza kuwa mzuri kwenye mambo ya electronic, lakini wewe unataka awe accountant. Sasa vitu kama hivyo vinapishana. Ndio maana ya kwamba usonji sio ulemavu, ni utofauti.
Bali ni utofauti.
Sawa sawa. Na katika huu mwezi wote wa kuelimisha, nyinyi mmekuwa mkifanya nini ili wazazi na wenyewe waweze kupata hiyo elimu kama ambavyo umesema hapa? Kwa sababu wazazi nao wana matamanio yao. Mimi nataka leo ukiamka ufagie badala ya kwenda kupiga mswaki, na hiyo kwao haiwezekani kwa sababu hajazoea hiyo ratiba. Mnafanya nini kwenye hilo kuwapa elimu wazazi pia?
Kama tulivyoanza, tulianza juzi na bonanza, watu waliokuja kwenye michezo walipata pia nafasi kidogo ya kuelimishwa juu ya usonji ni nini, watoto wanakuaje, na bahati nzuri watu waliona watoto wa usonji wanacheza mpira, wana mbio za vijiti, na waliona kwamba wako shule. Lengo letu kubwa kufanyia pale shuleni ilikuwa ni kwamba mzazi aweze kujua kwamba huyu mtoto anaweza akaenda kusoma, na sio tu akasoma atafaulu. Kuna mtoto tuliona amefaulu mtihani wa darasa la 4. Sio hatua ndogo kwa mtoto ambaye alikuwa na changamoto ya kujifunza. Fikiria mwalimu ameweza kukaa naye chini, amesoma yale masomo yote na amefanya mtihani wa taifa wa darasa la 4. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kumuonyesha mama kwamba hao watoto wetu wanaweza wakafanya kitu. Pia hata ile siku ya maadhimisho ilikuwa ni sehemu pia ya kuelimisha jamii waweze kuelewa usonji una ukoje na upo kwa ukubwa gani. Na kama hivi tunaendelea kwenda kwenye vyombo vya habari, tunategemea kwenda mashuleni kufanya screening, tunaita nini? Kama kwenda kuwatambua watoto pia wenye matatizo.
Kuwatambua.
Kuna watoto hawajaja hospitali lakini wanakuwa na matatizo, wana hizo changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo tutaenda mashuleni na labda tutaasisi watoto wote. Katika wale watoto wote ambao watakuwa na changamoto watapata yale matibabu ya awali na kuongea pia na wazazi kama wanaweza walete hospitali. Kwa huu mwezi mzima tunategemea kufanya kitu kama hiki upande wetu hospitali ya Mirembe.
Sawa sawa.
Ndio.
Hasa hasa Gertrude, mzazi akikutaka wewe umsaidie mwanae nyumbani tu inawezekana na sio hospitali.
Kwamba hawezi kuja hospitali. Ya, tunafanya, lakini kuna kitu kinaitwa home visit kwenye matibabu yetu. Wakati tunamhudumia mtoto hospitali, pale kwangu panaweza pakaa labda namwambia tunakaa chini kwenye labda tuna let's say tuna mkeka, mzazi nyumbani anazulia. Kwa hiyo lazima tukamfanyia mtoto kwenye mazingira yake ili aweze kufanya vizuri zaidi compared na settings za hospitali zinavyokuwa. Kwa hiyo inafanyika pia, tunafanya hiyo huduma za nyumba kwa nyumba, lakini tupo wachache kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo unakuta labda kama ikitokea nimeweza, naweza nikajikuta nimefanya labda mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokifanya kwa mzazi nikifika kwenye mazingira yake ni kuangalia vitu gani anavyo ambavyo vinaweza vikamsaidia mtoto na anavitumiaje. Kwa hiyo anavyoendelea kuja hospitali tunaendelea kumtengenezea yule mtoto ratiba au routine ya mtoto nyumbani. Then anai practice, labda akikwama then nitarudi tena kuangalia jinsi gani either tubadilishe au tuiondoe kabisa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, muda wetu unatutupa mkono.
Haya, muda wetu umetuishia.
Alafu una chochote ambacho tamani kuzungumza na hatujakuuliza?
Ningependa kuelimisha jamii pia kwamba kila mtoto wa usonji ana tabia yake tofauti, na pia ukubwa wa tatizo unatofautiana. Lakini pia watu wote, jamii zote, makundi yote ya kiuchumi wanaweza kupata changamoto za mtoto mwenye usonji. Kwa hiyo haibagui kwamba kwa sababu tu wewe uko vizuri kifedha ama kwa sababu huyu yuko duni kiuchumi, hapana. Kwa hiyo ningependa nielimishe hivyo, lakini pia tujaribu Kuhitaji huduma za wataalamu mapema iwezekanavyo ili kuweza kuwasaidia kukua na kujifunza.
Sawa, si tuna.
Asanteni sana kwa sababu ni mwezi mzima huu, naamini kuna mengi hatujayazungumza. Tawaita tena wakati mwingine, tafadhali msisite kuja hapa.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Kigoda ambapo tumekuwa na Arafa pamoja na Gertrude, na hao wote wanatoka hospitali ya Taifa ya Magonjwa ya Akili Mirembe, na tumehitimisha hivyo